Tukayajua. Umekaa unazungumza tu mambo baada ya kuyasikia. Kwani hizo habari za Mawio zimetoa habari ngapi za uongo? Zimetoa habari ngapi zilizokuwa hazina uthibitisho? Tuulizeni sisi tunayoyafuatilia mambo tukayajua, tuna ushahidi kamili juu ya matukio mengine yanayotoka kwamba sio ya sawa. Wewe unachukua unabeba, mwingine anachukua anakuja mpaka katika membari ya dini anazungumza vitu hivyo kama vile alivyosikia.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ash-sharaf al-azim. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadiyi hadiyu Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa fi riwaya wa khayra al-huda huda Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa sharra al-umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Amin. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat al-mu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum 'adhabun 'adhim yawma tashhadu 'alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ayuha nnasi ibadallah, katika maafa miongoni mwa maafa ya jamii leo ni kule watu kuzitumia neema walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika viungo vyao katika namna ambayo isiyochunga utaratibu na mipaka tuliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika viungo ambavyo kwa maelezo ya wanachuoni itakuwa ndo sababu kubwa ya kumtia mtu katika makosa na kumtumbukiza motoni ni kiungo cha ulimi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kakitolea dhamana kwa yule atakayekihifadhi kiungo hicho. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa rijlaihi adhmanu lahu aljanna, yoyote ambaye ataniwekea dhamana kuhifadhi kile kilichokuwepo baina ya midomo yake miwili akikusudia ulimi na miguu yake miwili akikusudia utupu, huyo namkalia dhamana katika swala zima la yeye kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa dhamana ya kumdhamini mtu kwenda peponi endapo tu mtu naye atatoa dhamana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala zima la kuhifadhi ulimi wake, bali kuhifadhi utupu wake, lakini cha mwanzo kikatajwa ulimi. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza ndani ya Qur'an katika wale ambao wanawarembelea makosa watu wema, wanawake wenye kujihifadhi, bali hata wanaume, wakaanza kuwatolea maneno na kuwasambazia kwa watu mambo ambayo kwa namna moja au nyingine waliokuwa hawana au wanayo, lakini hawakustahiki kuyasema. Allah subhanahu wa ta'ala akaahidi kwa watu wenye tabia hiyo ni katika wale watu ambao watakuwa ni wenye kulaaniwa katika dunia na akhera, na wao ndo katika watakaokuwa na adhabu kubwa. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat, haka wale ambao wanawarembelea makosa wale waumini wa kike walioghafilika na madhambi, hawana habari nayo, hawayafanyi.
Leo mtu akazungumza tu katika jambo la kirahisi rahisi tu, usione mashughuli na manikabu hao ndio wazinifu wakubwa hao, kisa kapita mtu kavaa hijabu pale, yeye ni mwenye kujihifadhi, yeye ni mwenye kumcha Mola wake, yeye kakaa maskani ikamtoka tu. Usiwaone wanavaa mashungi wao, wazinifu wenyewe ndo wao, washenzi hao. Tena pengine na vidole kumuoneshea, akiona ni jambo la mazungumzo tu, kumbe tayari aya hii inamuhusu na mengine mfano wa hayo. Leo imekuwa watu wanayachukua mambo katika mitandao baada ya kuwa vimeboreka vyombo vya mawasiliano, anachukua habari kutoka katika mtandao, anaichukua ile habari anaanza kuisambaza, hali ya kuwa hajui habari hiyo ukweli wake uko vipi, hajui chimbuko la habari hiyo iko vipi. Yeye anaisambaza vile anavyojua mwenyewe tu, anasahau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha ina amanu, wale ambao wanapenda kueneza yale machafu kwa wale walioamini. Kasikia tu habari za mawio, bwana fulani kule Mbuzini kawabaka wanafunzi wake watano, mwalimu wa chuoni anabeba hilo bango na yeye mwalimu wa chuoni kabaka, kwenye mitandao anarusha, anaeneza. Kumbe ukienda huko chuoni kwenyewe katika eneo la tukio, hao wakazi wa chuoni mathalan wanakuambia, ah, ustazi ni mtu mzuri tu bwana, isipokuwa kakorofishana na bwana mbunge, kakorofishana na bwana sheha, kuna itikadi zao tu za kisiasa. Leo watu wamechukua mtu na kazi yake akaingia katika habari za mawio akaieneza hiyo habari, na wewe mwenzangu na mimi ukaichukua kwa sababu tu umesikia kwenye habari za mawio. Cha ajabu zaidi, leo imekuwa mpaka katika members ya Ijumaa, eti mtu anatoa hutuba ya Ijumaa kupitia habari zilizotoka katika mawio, anakwenda kuwalaani watu kupitia habari alizozisikia kwenye mawio bila ya kutafuta utaratibu wa utafiti kwanza. Fahamuni ayuha nas, sisi zinatujia habari nyingi mno, lakini kabla ya kusimama hapa kuzizungumza lazima tuzifuatilie, kwa sababu hii ni sehemu nyingine. Hapa unaizungumzia dini, halikadhalika na huko mitaani pia, ila hapa ni zaidi. Ukisimama hapa hilo jambo la dini mpaka ulithibitishe kwanza, ujue mwanachuoni huyu kapita vipi, mwanachuoni yule kapita vipi, kauli yenye nguvu ni ipi, ujiridhishe wewe, kisha ndo usimame hapa kuwaambia watu. Seuze masala hayo ya kidunia unayoyachukua ukayaleta katika dini, ukabeba bendera, utafikiri swala linatokezea na wewe upo, wala hulijui asili yake ni nini. Na ndo Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza watu ndani ya Qur'ani kujibebea tu mambo. Allah akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, usije ukayaendea na kuyachukua tu yale ambayo huna elimu nayo, huna uthibitisho nayo, huyajui. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio hayo, macho hayo, nyoyo hizo, kila moja kati ya hivyo kutokana na yeye mtu vitakuwa ni vyenye kwenda kuulizwa. Umekaa unazungumza tu mambo baada ya kuyasikia. Kwani hizo habari za mawio zimetoa habari ngapi za uongo? Zimetoa habari ngapi zilizokuwa hazina uthibitisho? Tuulizeni sisi tunayafuatilia mambo tukayajua, tuna ushahidi kamili juu ya matukio mengine yanayotoka kwamba sio ya sawa. Wewe unachukua unabeba, mwingine anachukua anakuja mpaka katika membari ya dini anazungumza vitu hivyo kama vile alivyosikia. Kwani hawakuja hapa msikitini? Nimekaa pale kwenye nguzo katika kipindi ambacho kuna madrasa humu ndani imeondoka, wakaja waandishi wa habari hapa kutaka habari kutokana na yale walioyasikia huko nje, kwamba msikiti huu hauna hata jeneza, maiti hawaswaliwi hapa, msikiti huu kadha wa kadha wa kadha, maneno tele. Nikawaweka kitako pale, nikawaelekeza hayo sio sahihi, twendeni nyuma, jeneza lile pale, hayo sio sawa, twendeni huku hivi hivi, nikawaelekeza wakatosheka pale. Lakini habari ilikuja kutoka vipi? Habari ikatoka katika namna walivyoiandaa wao tayari, na picha naoneshwa katika TV kabisa, naoneshwa hivi, alafu sauti yangu imezibwa, mtangazaji anasema yeye imamu wa msikiti huo kakiri kwamba kuna watu wamefukuzwa baada ya kuja mdhamini. Mimi ndo nilivyokiri hivyo. Hao ndo waandishi wa habari. Sasa hilo limenikuta mimi na mwengine na mwengine na mwengine. Wewe chukua tu kila unalolisikia lisambaze, walani wenye kuwalani, sahau fadhila wewe.
Chukua kila unalolisikia unarembea, unarembea, unarembea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye na maneno yake akasema, kafa bil mar'i kadhiban, yatosha kwa mtu kuhukumiwa kwamba yeye ni muongo, aitwe muongo, jiongo kweli kweli, an yuhaditha bikulli ma samia, kwa kuhadithia tu kila anachokisikia. Nasikia bwana hivi na hivi na hivi, ayule bwana ashawahi kuniambia hivi, yule hivi, ukalibeba na wewe tena umekuwa kama mjumbe au wakala. Kafa bil mar'i kadhiban, inatosha mtu kuhukumiwa kwamba huyu ni muongo kweli kweli. An yuhaditha bikulli ma samia, kwa kuhadithia tu katika kila anachokisikia. Nasalullah alafiyata wassalama. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashiri an-nadhir wa sirajul munir nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Nakuhusieni katika suala ambalo naihusia nafsi yangu kila mara, nalo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tabia za kutumia mitandao hizi, bali za kuchukua uvumi, nawe ukawa ni mmoja wanaovumisha na kuusambaza uvumi huo, hayo mambo hayakuachwa bure ndani ya Qur'an kama aya tulivyotangulia kuzisoma. Bali mbaya zaidi, kuna mtu yeye kazi yake na maisha yake ndo yako hivyo, kufuatilia maisha ya wengine. Anakula nini? Anaishi vipi na mkewe? Mbona tunaona anaingia akitoka tu na magari, anafanya kazi gani huyu? Ili iweje? Wataka nini wewe? Bali wengine ndo huambizana kabisa, mwenzangu na ubuyu umoto umoto, kabla haujapoa nataka nikupe huo ubuyu. Huo ni habari za mtu, maisha ya mtu, maneno yanayohusiana na mtu, iwe kweli ameyafanya, iwe hakuyafanya. Kila siku tunayasema hayo. Kumsema mtu kwa ubaya kwa jambo ambalo analo, umemsengenya, utakwenda motoni. Kumsema mtu kwa jambo ambalo hana, umemsingizia, utakwenda motoni. Umesikia jambo kwa ndugu yako, muite umweleze. Laiti wangalijua watu yale unayoficha wewe katika mambo yako yakakaa wazi, situngekaaje hapa duniani? Mwite ndugu yako, msikilize, nini kimejiri, kwa nini ikawa hivyo. Huenda ukapata jambo tofauti na ulivyoaminishwa. Tena mbaya zaidi, wakati mwingine unapewa na ushahidi kabisa, ushahidi huu hapa, ushahidi huu hapa, kumbe tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kwani wangapi bwana, wangapi katika mashekhe mbalimbali, walimu wa chuoni, walimu wa skuli. Kakaa mwalimu kamwangalia mwanafunzi wake, kavutiwa naye katika suala zima la kumuoa, kapeleka wajumbe, kaambiwa sie sasa wazee tushakubali, wewe zungumza na binti mwenyewe. Kazungumza naye aidha katika njia baada ya kupewa ruhusa na wazazi wake, tena pengine mbele ya mtu wa tatu ambaye hawakuwa faragha. Lakini kijana yule akatoka akaenda kwa watu wengine, mwalimu ananitaka, angalieni mwalimu ananitaka. Kumbe mwalimu lengo lake ni kufunga ndoa, na kapita katika taratibu za kisheria kufuata lile jambo. Basi tu alikufanikiwa, yule mtoto hakutaka. Baba wewe ukalibeba hilo, ukalichukua hilo. Hey, je, skuli ile kidonge chekundu bwana, kazi kutongoza wanafunzi tu bwana hivi. Kwani ulioambiwa mwalimu kumuoa mwanafunzi wake haramu nani? Kubeba habari hizi tukazieneza pasipo na utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lamma urija bi, pindi nilipopelekwa miiraji mimi, raaitu aqwaman, niliona watu, lahum adfarun min nuhas, wana makucha ya shaba, wanaparura majuso zao. Alipouliza hawa ni kina nani, akaambiwa hawa ni wale wanakaa vibarazani, majumbani, kwenye magrupu, kwenye simu, kuwasema habari za wengine kwa ubaya. Hawa ndio unawaona leo wamepewa makucha ya shaba, wanafanya kazi ya kukwangura nyuso zao. Hawa wanayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamu Muislamu, hayo maneno unayotoa, mipakazio unayopakaza, habari unazozieneza, ulimi huo ameuchukulia dhamana Mtume kwa atakayeuhifadhi atamdhamini kwenda peponi. Lakini pia ukawa ukijua unapozungumza hayo maneno yako katika mazingira yoyote, wa inna alaikum lahafidhin Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hayo mtu atakiwa kuyafahamu yote. Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza masuala kama hayo katika utaratibu wa kutosha kabisa. Lakini Waislamu, namna habari hizi zinapokuwa zinaenezwa na watu wanazichukua vile zinavyoenezwa, nao wanazikubali katika nyoyo zao na kueneza sehemu nyingine, imefikia wakati hata yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukumbuka wema kwa ndugu zetu fulani kumekuwa kumepotea moja kwa moja. Leo waweza mtu akaambua maneno ya leo akasahau wema wa ndugu yake ndani ya miaka 10 aliyomtendea, akaja akausahau wote na akamtoa thamani mazima kwa sababu maneno ya dakika 5 tu aliyopewa siku moja, na pengine sio ya kweli, au kisa kimetokea kweli lakini utaratibu hauko hivyo. Wangapi leo wamesahau neema, fadhila za madaktari ambao wanatuhudumikia mahospitali? Wangapi leo katika watu ambao wanawachukia, hataki hata kuwaona, ni daktari endapo tu anafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo wapi utaisifu hospitali ya Mnazi Mmoja alafu mtu akwambie naam, ile hospitali subutu, gereji tu ile bwana, haina lolote bwana hivi. Pengine kuna siku moja ilitoka habari tu katika taarifa ya habari, akaichukua ikawa tena yule daktari aliyefanya kazi pale miaka 15 hana maana kwa habari aliyoisikia siku moja tu basi. Na wakati mwingine hata baadhi ya viongozi wanachukua maneno ya uongo, maneno ya kutiwa kasumba, na wakifika katika maeneo husika, aidha bandarini au wapi, yeye akifika hataki kumsikiliza mkurugenzi, hataki kumsikiliza katibu, hataki kumsikiliza daktari. Yeye, wewe huna kazi, nimekustopisha miaka 2. Kisa nini? Akiangalia ndani ya kisa kile, daktari hana kosa lolote. Leo namlaumu daktari, mgonjwa wangu kafika leo siku ya 3, mgonjwa ashaambiwa atakutiwa damu, hajashughulikiwa bwana, hospitali haina maana, mgonjwa wangu amemuua. Leo namwadhibu daktari, hajamtia damu mgonjwa wako siku 3. Huyo daktari hujui kama damu mpaka akaichukua amani kule, pengine kesha kwenda kwenye benki ya damu, damu hakuna, amtie yake au wewe mbona hutoi yako kamtia mgonjwa wako? Watu wanajitahidi, lakini wewe hujui, unakaa mgonjwa wangu hajashughulikiwa, mgonjwa wangu hajashughulikiwa, damu daktari hospitali hakuna. Ilibidi apeleke oda katika benki ya damu, benki ya damu itoe damu ilete. Sasa nani wa kulaumiwa? Daktari? Nani wa kulaumiwa? Wahusika wa benki ya damu? Nani wa kulaumiwa? Au nyie msio kwenda kuchangia damu? Alaumiwe nani hapa? Wewe lawama zote unazikusanya unampa daktari. Leo umesikia tu habari, mtoto kala msumari, mtoto kala msumari, tangu asubuhi tupo hatujashughulikiwa, mtoto kala msumari, mtoto kala msumari. Unayabeba hayo. Mnazi Mmoja haina maana, madaktari wahuni, madaktari wauaji. Kumbe mtoto alishaangaliwa, ikaonekana msumari haupo katika mfumo wa hewa, upo katika mfumo wa chakula. Na msumari kwa vile upo katika mfumo wa chakula, huwezi kumfanyia mtoto upasuaji hata siku moja, utamuua kifo cha ghafla. Lazima apewe muda atulie, aangaliwe utaratibu unaenda vipi. Vipi utampiga mtu nusu kaput? Na msumari upo katika mfumo wa chakula, unakwenda kupachokoroa pale, chakula kimetoka sasa, kimeingia katika mfumo wa hewa, na wewe huna uwezo wa kukirejesha mpaka mtu awe hai, na wewe ushampiga nusu kaputi, unamnusuru vipi mtu huyo? Aekwe, asubirishwe. Wewe huku umesikia hajahudumiwa tangu jana, tangu asubuhi, na unayabeba hayo unayachukua. Mangapi mangapi leo tumekuwa tukiwalaani madaktari katika mambo ambao wao wamechukua jitihada kubwa. Habari za kupublish na kueneza katika mambo tofauti tofauti. Tena hiyo utaisikia Mawio, utaisikia wapi wapi. Maskini daktari hajapewa muda wa kujitetea, hajapewa muda wa kuzungumza, akajua kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, taratibu vipi. Imekuwa sasa daktari kakaa hospitali kwa muda wa miaka 15, amekutana na changamoto chungu mzima, amezisolve, anakuja kuikosa kazi kwa kesi moja ambayo imechukuliwa katika utaratibu uliokuwa sivyo kabisa. Wangapi tumeyafanya haya? Tele ya ajabu ajabu, bali katika masekta mengine katika utaratibu wake. Leo kashalaumiwa mtu kaondoka katika sehemu yake ya kazi kwa kumjua na jina kabisa, kakaa kwenye sehemu yake ya kazi anahudumia, akaona sehemu ya mwenziwe, mwenzake labda alichelewa kufika, ngoja nikawasaidie na wale wako wengi na hali zao ni ngumu. Katoka pale, hapana mtu, Kaenda kusaidia katika eneo la ndugu yake, anaondoka tu, na huku raia wanakuja katika eneo lake, wanne sijui watano, hapo hapo, muhusika hayupo, Ikulu ndani, manake viongozi wanakuja, kwa nini umeondoka katika eneo la kazi? Hapewi nafasi ya kusema, out. Nini tatizo? Wema wake ndio uliomponza. Habari hizi Waislamu zipo nyingi. Hata wewe unaposikia habari zako kwenye mawio, si katika taarifa habari, si katika wapi, ukasahau wema wa watu wa miaka 20, miaka 30 kwa sababu ya tukio moja. Angalia sana usije ukajiingiza katika makosa. Ayuha nasi ibadallah, laqad allamana dinuna alla nansa li ahli alfadli fadlahum, dini yetu imetufunza sisi tusisahau kwa watu wa fadhila fadhila zao, wa li ahli alma'rufi ma'rufahum, bali waliokufanyia wema wema wao, wa li ahli sa'i sa'yahum. Hakadha al-akhlaqu al-islamiyya, hizi ndo tabia za dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sanaa ahadakumul ma'ruf fakafiuhu, atakapokufanyieni mmoja wenu wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, endapo kama mtakosa kile cha kumlipa basi muombeeni hata dua. Leo mtu anatibiwa, anamaliza, ile asante hasemi, ile Allah akubariki daktari hasemi, Allah abariki kazi ya mkono wako hasemi, lakini ikitokea hitilafu ndogo tu yeye ndo anabeba lile bango hasa na kusambaza katika magrupu na kwengine mfano wa hayo. Imefikia wakati hasadi zimetuzonga katika baadhi ya makampuni, katika baadhi ya mataasisi tuna hasadi nayo. Leo hospitali ya Mnazi Mmoja inanuka, si hivi na cha ajabu, dokta yule yule wa Mnazi Mmoja ndio unamkuta Rahma anakwenda kukutibia kule. Hili ni katika tatizo ambalo jamii imewazonga sana. Kuwa makini ndugu yangu Muislamu, na kupata tu habari za mwenzio, habari za mtu fulani katika sekta ya kiserikali, habari za kadha wa kadha wa kadha, na wewe ukazichukua ukaanza kuzisambaza kama zilivyo, hali ya kuwa uhalisia na chimbuko wa masuala yale wewe huyajui. Na mwomba Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tuliokuwemo humu kwanza tuwe wajumbe kwa wenzetu, tuhifadhi hizo ndimi zetu. Ulimi wa Islamu ndio chanzo cha matatizo yote. Hata ukisikia mke na mume wamepigana, kwanza ulianza ulimi. Mke wangu, mbona unafanya hivyo? Kimya. Nitakupiga hapo. We jaribu, nisiwezi, huwezi. Ulimi huo tayari kampiga, kamrejeshea, magumi yameanza kwenye vikao ukweni, huyu anapiga mkewe, sio wamepigana, huyu anapiga mkewe huyu, kumbe mmepigana. Sababu ya yote ni ulimi huu. Mifano tunayo mingi na muda wetu ni mchache. Hata katika mazingira ya hospitali, nyie hamjawaona watu? Mie nishamuona mtu kwa macho yangu, kashatoka alikotoka katika wodi nyingine huko, daktari anamuuliza daktari mwingine, ehe, mama vipi, tukusaidie nini? Au usinisaidie kitu, nimekuja kutembea timu hapa. Yaani yule daktari kamkuta pale anahangaika, anamuuliza mama vipi, tukusaidie nini? Mbele ya macho yangu anamwambia a, usinisaidie kitu mama, mimi nimekuja kutembea hapa. Bali safari moja nipo katika kituo cha polisi cha Madema, kuna ndugu yangu mmoja ni katika watu ambao wanauzauza simu kule darajani, sehemu ya mnadani. Ulitokea mtihani wakakumbwa wote wale, wakaingizwa mle Madema. Tukaenda kwa ajili ya kutafuta namna ya kusaidia ndugu zetu. Wakati tupo nje pale, tumeambiwa tusubiri. Akaja bwana mmoja kipindi kile, mkuu wa polisi au mkuu wa kituo cha Madema, sijui alikuwa na cheo gani, lakini mkubwa na masaluti yao, kutuuliza sie wa nje, mbona mko hapa, mnasemaje nyie? Wallahi mmoja akajibu, mimi nimeingia mle namtaka kumuona sijui mtuhumiwa wangu, lakini nimefukuzwa, nimefukuzwa na sijataka kushughulikiwa, kwa hiyo naomba unisaidie mheshimiwa. Wakati yule bwana nimeingia naye ndani pale kaunta, akaulizwa akajibu, nimemfuata afande fulani, akiitwa afande Mkwama, sijui afande gani. Akaambiwa huyo mtu sasa hivi hayupo, basi namsubiri, msubiri kwa pale. Huku anajibu nimeenda na mtuhumiwa wangu ataka kumpelekea chakula, sijui nimefukuzwa. Laiti angechukuliwa yale maneno yake, kama nisingekuwa, maana nilimwambia hapo hapo, huyo anakudanganya. Kenda pale kaambiwa hivi na hivi na hivi, muongo huyu. Sasa yule mheshimiwa sijui ndo mkuu wa polisi angeyachukua yale, akaenda kwa ule kuruta kule, akafo, sijui ingekuwaje. Haya ndo maisha tuliokuwa nayo leo. Tuliza mdomo wako, tuliza ulimi wako, angalia yako.
Hayo ya wengine yamerushwa kwenye WhatsApp yako, yafute, achana nayo, usiwe mmoja wa wakala kusambaza habari ambazo huna uhakika nazo. Aya tumeisoma ndani ya Qur'ani hapa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao tunasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.